Ndugu wageni waalikwa, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza majukumu mbalimbali katika kupambana na changamoto za kiuchumi na kijamii kwa lengo la kujenga taifa bora kwa kuzingatia upatikanaji wa huduma muhimu kwa makundi yote. Katika utekelezaji wa majukumu hayo, serikali imekuwa ikishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali katika utoaji na uboreshaji wa huduma mbalimbali kama tulivyozungumza, mabilioni mlioyatafuta na mkawekeza kwa wananchi wetu. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa inatambua mchango wa kazi kubwa inayofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuwaletea wananchi maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za afya. Ametuzungumzia hapa vizuri, ukiwekeza kwenye afya utakuwa na taifa lililo na nguvu, mtu mwenye uwezo wa kufikiri vizuri, hana maradhi yanayomsumbua. Ukiwekeza kwenye elimu kama tulivyozungumza, ule ndio uwekezaji mkubwa kuliko wote. Kwenye elimu nafikiri tunaendelea kufundishana kuanzia unapotungisha mimba pale, inatakiwa ni maandalizi ya kwanza kuandaa brain ya mtoto, au sivyo? Zile siku 2000 tunavyoelimishana, zile siku ukifanya makosa ndio unakuta kuna watu ambao unamwelekeza jambo haeleweki, unaweza kusema huyu atakuwa na changamoto ya kilishe, au sivyo? Lakini lishe hiyo inapatikana vipi? Ukiwa na uhakika wa kuwa na mitaji, hata familia inaweza ikapata ile milo mitatu kwa siku. Kwa hiyo hayo yote tukiyaelewa, tutakuwa na taifa lililo zuri. Lakini upatikanaji wa maji, mazingira, kilimo, mifugo, msaada wa kisheria ambao tunaupata tumeona pale nje, utokomezaji wa ukatili wa kijinsia na watoto, utekelezaji wa afua za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto uimarishwe kwa uchumi wa kaya pamoja na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi. Ndugu wageni waalikwa, nafahamu kwamba leo tumekutana hapa kama mwendelezo wa jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwa ni mwaka wa 5 tangu majukwaa yaanze. Tujipongeze jamani, miaka 5 si haba. Lakini pia nizishukuru NGO 211 ambazo zimeshiriki kwa siku ya leo. Kwa idadi hii ni kubwa sana, ni zaidi ya asilimia 50 na maana nimesema mko 500 na lakini 211 zimeshiriki. Lakini pia yale mabilioni ambayo mmekwenda kuwekeza kwa wananchi wetu kule, lile sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tunawapongezeni sana, kwa sababu tunajua kazi kubwa ya NGO ni kuendelea pale ambapo serikali imeishia, nyinyi mnapiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaelewa nini maana ya NGO. Mna jukumu moja kubwa na zito, lakini pia mmelitendea haki. Milioni 65 mmejaribu kuzitafuta na kwenda kutoa aidha ni elimu, kwa hiyo kwamba mmeenda kuweka uwekezaji kwenye brain. Brain ikishawekezwa vizuri, ikachaji vizuri, hata ukienda kuweka technical nyingine unapiga hatua kubwa zaidi, au sivyo? Unapokuja kuongeza ile financial ni kwamba sasa watu wanasonga mbele, lakini kama brain haijaandaliwa vizuri, hata mambo mengine yote tutazungumza, mifuko tutatafuta tuwawezeshe vijana wetu, hawataweza kutoboa. Lakini nyinyi mmeonyesha mfano mzuri sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba Dodoma inazidi kupaa, Dodoma inazidi kukua, lakini ikiwa na makundi ambayo ni strong.